Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mwenyekiti wa chama hicho taifa Freeman Aikaeli Mbowe. Haya hapa ni maneno ya kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Agustini Senga.
Na mimi niko mbali kidogo, lakini ni kweli tumeshikilia kwa mahojiano, sio yeye tu na wenzake. Tunataka kuwahoji kwa sababu kuna shughuli, kuna vurugu ambayo imetokea pale Mlowo, wanataka kulazimisha kufanya mkutano sehemu fulani hapo ambapo sio utaratibu. Wakaambiwa wasimame, wamekaidi, wakakusanya watu, tukawatawanya, wakarusha mawe baadhi ya wafuasi wao, ikaumiza mpaka baadhi ya askari wetu. Kwa hiyo lazima tuhoji, tukaliacha hivyo. Kwa hiyo kweli tunawashikilia kwa mahojiano, tutabaini mengine, lakini pia tutafuatia na statement zao ambazo kwa wakizitoa. Mimi kama ambavyo nimesema jana na pamoja nilikuwa nikiongea na waandishi wa habari, nadhani mwenyewe alikuwa ni mmoja wapo. Ninachotaka watu watii sheria, wakitii sheria wala hawezi kukutana na polisi sehemu yoyote ile. Tumekubaliana sehemu za kufanyia mikutano, tumekubaliana vyama vyote wamekaa pamoja, wakakaa na wakatuletea kopi sisi. Tuweze tukafanya mikutano kama mtu akawa anaamua anavyotaka kufanya. Tunaweza tukazuia shughuli zingine zisifanyike. Uchaguzi ni shughuli, lakini pia na shughuli zingine za kijamii, kiuchumi na kila kitu lazima ziendelee kama kawaida. Kwa hiyo kama watu watatii, na jana nimesema viongozi wa vyama vya kisiasa kama hivyo, viongozi ndio wenye kushika hiyo dhamana ya watu wao. Kama watatii sheria na sheria za uchaguzi, hawatakutana na polisi sehemu yoyote. Sisi kazi ni kulinda usalama wa raia na mali zao, kulinda mikutano hiyo ambayo itakuwa inafanyika, lakini kwa maeneo yale ambayo yametajwa. Na ndio maana tumeletewa ratiba ili tuweze kupeleka nguvu. Kwa tunapoamua hapa hapa, tuwezi kulinda namna hiyo, unakuwa ni ukaidi na ukorofi na ni kutaka kuleta vurugu ambazo hazina msingi wowote.
Sambamba na maneno hayo ya kamanda wa polisi, taarifa rasmi kwa umma kutoka jeshi la polisi inasomeka: Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linawashikilia wanachama wa Chadema ambao ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Aikaeli Mbowe, Joseph Osmond Mbilinyi, mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa, Pasco Yohana Haonga, mbunge mstaafu Chadema Mbozi Mlowo, Mdude Mpaluka Nyagali, Apolinari Bonifasi Margwe, afisa habari Chadema na Adam Hassan Kasekwa, mlinzi wa mwenyekiti wa Chadema. Wengine waliokamatwa ni Paul Joseph Paul, afisa wa Chadema kanda ya Nyasa Mbeya, Kelvin Kenneth Ndabila, afisa habari kanda ya Nyasa mkazi wa Mbeya, Michael Lyson Msongole, mwenyekiti Chadema wilaya ya Mbozi Mlowo, Mohamed Abdillah Lingwanya, mlinzi wa Mbowe mkazi wa Dar es Salaam, Alfani Hassan Mbire, mlinzi wa Mbowe na Ezekia Elia Zambi, mwenyekiti ACT Wazalendo mkoa wa Songwe. Tukio hilo limetokea eneo la stendi ya zamani ya Mlowo wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe Novemba 22 mwaka 2024 majira ya saa 4 dakika 30 asubuhi baada ya chama cha Chadema kwenda kufanya mkutano wa kampeni eneo ambalo hawakupangiwa, na ndipo askari waliwapa amri ya kutawanyika, lakini walikaidi, ndipo askari waliamua kuwatawanya kwa nguvu, na ndipo walipoanza kurusha mawe na kuwajeruhi askari wawili maeneo ya kichwani, usoni na puani, na kwa sasa wanaendelea na matibabu hospitali ya wilaya ya Mbozi. Jeshi la polisi mkoa wa Songwe linatoa wito na kusisitiza kwa viongozi wa vyama vyote kutii na kufuata ratiba za kampeni zilizotolewa na wasimamizi wa uchaguzi ili kuepusha vurugu ambazo zinaepukika kwa kufuata utaratibu, ili jeshi la polisi tuweze kutoa ulinzi stahiki kwa mujibu wa ratiba. Nitoe tahadhari kwa wananchi pamoja na vyama vya siasa kufuata sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi, na mtu yeyote ambaye atakiuka jeshi la polisi halitasita kuchukua hatua, kwani vitendo kama hivyo ni kuvunja sheria ili kuvuruga amani, utulivu na usalama katika kampeni zinazoendelea katika mkoa wetu wa Songwe. Imetolewa na Agustino Senga SACP, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Mwisho wa kunukuu taarifa ya jeshi la polisi mkoa wa Songwe. Kwa upande wao, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametoa taarifa rasmi kwa umma, taarifa ya maandishi ambayo inasomeka: Jeshi la polisi leo tarehe 22 Novemba 2024 katika pori la Halungu lililopo wilaya ya Mbozi wamevamia msafara na kumkamata mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na viongozi mbalimbali aliyokuwa ameambatana nao. Msafara wa mwenyekiti wa chama taifa ulikuwa umeshafanya mikutano ya kampeni katika kata ya Itaka, kijiji cha Itewe na kata ya Halungu mjini. Awali mkutano wa kwanza uliokuwa ufanyike katika mji wa Mlowo uliozuiliwa na polisi pamoja na wenyeji wetu ambao ni chama cha ACT Wazalendo kutualika kushiriki kwenye mkutano wa pamoja, ila polisi walikataa na kutawanya wananchi kwa mabomu ya machozi. Kabla ya kuwakamata, walifuatwa na gari ya polisi ambayo ilikutana nao njiani na hivyo iligeuza, na baada ya mwendo kidogo walikuwa njia imefungwa na gari za polisi, ndipo walipofungua milango kwa nguvu na kuanza kuwashambulia waliokuwa kwenye magari hayo na kuwakamata kwa nguvu. Waliokamatwa ni Mheshimiwa Freeman Mbowe, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi, mwenyekiti kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Pasco Haongo, mbunge wa Mbozi Mashariki mstaafu, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mbozi, B Apolinari Boniface, mkuu wa Digital Platform, Paul Joseph, afisa habari kanda ya Nyasa, Kelvin Dabila, afisa habari kanda ya Nyasa, Mdude Nyagali, mwanaharakati na mwanachama wetu, wasaidizi wa mwenyekiti wa chama taifa Bwire Adamo na Lingwenya. Jeshi la polisi wameondoka na viongozi wetu na hawajasema wanawapeleka wapi, na mpaka sasa hatujui wanashikiliwa wapi na kwa sababu gani. Mwisho wa kunukuu taarifa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.